Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier, ambaye yuko ziarani nchini Tanzania, amewaomba radhi Watanzania kwa yale yaliyofanywa na utawala wa kikoloni wa Ujerumani enzi hizo.
Und als deutscher
Mimi kama rais wa nchi ya Ujerumani nawaomba msamaha kwa mambo yote ambayo Wajerumani waliwatendea mabibi na mababu zenu hapa.
Akizungumza alipoyatembelea makumbusho ya Majimaji yaliyoko mji wa Songea, Steinmeier ameelezea kusikitishwa kwake na kile alichokiita fedheha kubwa ya uhalifu uliofanywa na Ujerumani.
Naomboleza vifo vya kiongozi shujaa wa Songea na wote walionyongwa pamoja naye. Ninainamisha kichwa changu kwa heshima na unyenyekevu mbele ya wote walioathirika kutokana na ukoloni wa Ujerumani.
Rais Steinmeier ameongeza kusema kuwa Ujerumani iko tayari kushirikiana na Tanzania kuelekea mchakato wa pamoja wa kuyaangalia yaliyopita, huku akitilia mkazo historia ya pamoja kati ya Ujerumani na Tanzania. Aliwaahidi Watanzania kwamba Wajerumani watayatafutia majibu kwa pamoja na Watanzania kuhusu maswali ambayo hayajapatiwa ufumbuzi na ambayo yanawakosesha Watanzania amani. Kwa upande wa Tanzania, wamehimiza uhusiano na ushirikiano mzuri na Ujerumani wa kuleta maendeleo.
Lakini Mheshimiwa Rais, ujio wako hapa Songea ni hatua muhimu sana katika ya kuleta maridhiano na mahusiano mazuri kati ya Wanasongea na Ujerumani, lakini kati ya Tanzania na Ujerumani. Tunaamini ushirikiano wa kiuchumi na wa kijamii ndio utakuwa daraja zuri la kujenga mahusiano mazuri na kuondoa historia mbaya ya siku za nyuma. Lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais wa Ujerumani, tunapokuwa hapa tunapaswa kukumbuka lakini kusahau yaliyopita na kutengeneza mahusiano na ushirikiano mzuri kuanzia sasa na kwenda mbele. Ushirikiano huu tunapaswa tuadhimishe kwa pamoja siku ya tarehe 27 Februari, siku ambayo mashujaa wa vita ya Majimaji kwa upande wa Tanzania walinyongwa na hatimaye kuzikwa kwenye makaburi haya.
Ziara ya Steinmeier katika makumbusho ya Majimaji imefanyika siku ya mwisho ya ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania. Baadaye Rais Steinmeier ataelekea nchini Zambia.